Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, exclusive interview na meneja wake Monalisa, anafahamika kama Masafa Mwalimu. Masafa, mambo vipi?
Eh bana, fit sana Danzo.
Kwanza pole, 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 pole sana na kazi ya kumsimamia huyu mwanamke ambaye mpaka kila siku anaonekana kuwa ni msanii mkali ingawa hana filamu.
Asante sana, ingawa filamu zipo.
Yaani kazi yake huwa inaonekana sana kuliko, I mean, anachukua tuzo lakini mtaani hatuna kazi. Anachukua tuzo za nje, mtaani hatuna kazi. Hakauki kwenye midomo ya wasanii na wasanii wenzake, viongozi na sisi waandishi, lakini hana kazi. Kwa hiyo hongera sana kwa kuweza kufanikiwa kufanya hicho kitu.
Hatari baba, lakini unajua si brand tayari. Kuna ziko brand nyingi ambazo zina kazi. Yaani ukiuliza kazi zao nikikutajia hapa inaweza kaenda. Si unajua sio wengine tukisema sauti zinatokea huko. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa wanafahamika tu lakini hawana kazi mtaani. Lakini wanafahamika na ni brand na wanaishi. Kwa hivyo sasa itategemea wanataka kuishi kwa mazingira gani. Unajua mtu kuwa na jina, kulitafuta jina ndo kuna ugumu. Umaintain ile jina ndo changamoto. Sababu kuna watu wanataka majina kwa ajili ya kutafuta wanaume. Kuna watu wanataka majina kwa ajili ya kupata opportunity. Kuna watu wanataka majina kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa kila mtu anatafuta kuweka brand yake sawa kwa kile anachokitaka. Kwa Monalisa yeye ametafuta jina kwa ajili ya kutafuta pesa kwenye mazingira ya kutafuta pesa kwenye kazi. Sasa unautumiaje umaarufu kuleta kazi, hiyo story nyingine. Unaweza ukajiuza, unaweza ukawa uiuzi lakini unadanga, unaweza ukawa uko connected na mataasisi ya kiserikali, uko connected na mataasisi ambazo sio za kiserikali, ni kwa sababu tu una jina. Kwa hiyo itategemea jina lako. Hata Danzo Yesu una jina. Kila mtu anajua Danzo. Na mimi sipokupigia jana kwanza picha linaanza hujapokea simu yangu. Onga analilindia brand yake.
Okay, kiukweli kinachonifurahisha kwa Monalisa ni mtu anachangamkia sana fursa. Leo amekuja na tamasha la sanaa na filamu ambalo linatoka nje huko lakini linakuja kuweka makazi yake Tanzania, na hii ni kwa sababu ya Monalisa. Tuambie, wakati hii deal inakuja ilikuwaje, mmeweka nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba linafanikiwa?
Hapo unajua kuna deal tulitumia kusema deal anza kuonekana kama tamasha kutoka Marekani, kuonekana kama kuna madolari yamedondoka. Unajua Monalisa ni balozi kwenye tamasha The African Film Festival la Marekani, Texas. Na CEO wa The African Film Festival alikuja kwenye Act with Monalisa wakati na launch, tulimwalika. Wakati anakuja kulikuwa tayari kuna wazo la kuanzisha Our Festival, ndio ambayo tumelaunch hapa. Isipokuwa hii Our Festival ilikuwa haijulikani ikaanze wapi. Yeye kama CEO alikuwa na mamlaka kumchagua mtu yoyote katika wale mabalozi zake lianzie kwake. Unafahamu vizuri? Sasa kilichotokea baada ya kuja ameona ule utaratibu wetu tulivyokuwa tumefanya ile Act with Monalisa, yale mazingira na ule utaratibu tulikuwa tumepanga kama amevutika. Na sisi tukatumia pia nguvu ya kumshawishi kumuomba. Plus alivyoona tumefanya, plus na tunavyomuomba, na plus na spirit yetu kwa nyumbani hapa, akasema kulieka hapa ni sehemu sawa. Na tamasha plani yake ni kuzunguka. Kwa hapa limeanza East Africa ndo limekuja Tanzania. Litaenda labda West Africa, inaweza likaenda Burkina Faso, inaweza kwenda Ghana, inaweza kwenda sijui Cameroon, inaweza kwenda kokote. Central Africa and same zingine. Kwa hiyo si kusema ni deal, isipokuwa Monalisa anatimiza majukumu yake kwenye kuwa balozi wa The African Film Festival. Kwa hii ni tawi la The African, ndio maana pale The African Film Festival kuna hiyo, kuna kanembo pale kapo ambao ndo logo ya Marekani. Kwa hiyo kama balozi tu anatimiza wajibu. Kwa hiyo sio deal kusema this is a deal we get the money na nini. Sasa sisi ndio kwa kutumia hiyo platform ndio tunaweza tukasema tujaribu kuomba sponsorship, tuombe nini, tuombe nini ili hii kitu iweze kuwa nzuri. Lakini mpaka sasa hatuna sponsor yoyote ambaye amesema ameweka pesa. Ndio maana tumeanza kuweka press conference leo. Mtu yoyote ambaye anaweza kuhisi anaweza kufanya kazi na sisi kwa ukaribu kwa kutumia hii fursa hii, anaweza kutafuta tu kwa namba zetu ambazo tumeandika kwenye bango pale 0715530037. Inaweza kuwa easy tukakaa na kuzungumza, tuone tukafanya kazi pamoja.
Na pengine hii hapa ni challenge ambayo mimi sitaki kuipeleka kwa Monalisa, nataka niilete kwako. Monalisa hana kazi ambayo ameiproduce wala kudirect mwenyewe, na hili tamasha linahitaji uwe director ama producer wa kike kuleta filamu yako, ama actress pia. Huoni kwamba ni changamoto kwako kutaka unatakiwa kwa mwakani pengine ama labda mwaka huu kabla hujaisha Monalisa awe na kazi yake ambayo ameiproduce mwenyewe, sio tena zile za kuitwa?
Ni kweli mpango huo upo na ninaomba tu kuahidi kwamba this year tutafanya kitu. Na kinachofanya tucheleweshwe au tuchelewe na kiwaza kwa ukubwa sana. Unajua as a manager lazima uwe na majibu ya maswali ambayo unaweza kukutana nayo. Yote uweze kuyajibu. Mimi kabla sijapeleka wazo lolote kwa Mona, na kuwa na maswali na nina majibu. Kwa unajua Mona akiniambia anapokuwa na wazo sasa, Masafa nataka kufanya, tumekabidhiwa our festival, tunaifanyaje? Amenipa assignment. As a manager naondoka nyumbani. Naenda kutafakari our festival tufanye nini. Kwa hiyo ndo nasema our festival tuifanye tarehe 29 mpaka 31, tuifanye makumbusho ya taifa siku ya Jumamosi, Jumapili, lakini siku ya Ijumaa tuzindue sehemu fulani. Nadhani ratiba itakuwa, namletea majibu sasa bosi kwamba basi kashanipa assignment. Tufanye hivi, nadhani itakuona ionaje bosi, tunajadili. Sasa ilivyokuwa hivi, mimi nitafanya hichi na hichi na hichi, ndivyo ambavyo sisi tunafanya kazi. Kwa hivyo kuingia kwenye category bila yeye kuwa na movie ni changamoto. Nadhani hata pale ameisema ina changamoto kidogo. Na changamoto si kana kwamba anashindwa kuproduce, shida inakuwa tu ni time na budget. Unajua Mona si mtu wa kurupuka mambo yake, unaweza kugundua hicho kitu. Kurupuki kufanya kitu. Sasa huwezi kumuona ile pa, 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 pa. Ndio maana tukasema lazima sasa tutafanyaje. The good thing wakati tunaweka haya online submission, yule aloandaa Daddy's Wedding akawa amesubmit. Tukasema da, afadhali tuna kitu cha kukuonyesha. Ndio mtu pekee ambaye ameomba mpaka sasa hivi alo produce Daddy's Wedding. Kwa hiyo ndio movie pekee ambayo pia na yeye amecheza kama main character. Ndio ataonekana humo. Lakini kiukweli hata yeye mwenyewe tunavyozungumza anajisikia ubaya. Lakini pia anajisikia uzuri kwa sababu yeye pia ndo mtayarishaji wa hilo jambo. Kwa hiyo anatoa fursa kwa watu wengine kama tulivyoandaa Act with Monalisa, ni kwamba yeye ni mwigizaji amewapa fursa waigizaji wengine. This is how we work.
Nice on point sana. Kitu ambacho pia nimekuwa nikikutana na comments nyingi sana kuhusiana na Monalisa, na nikasema ngoja leo nikuulize, ni kuhusiana na Monalisa anaonekana kuwa yupo kwenye vinywa vya viongozi wengi sana. Wakitaka kuweka mfano mzuri wa wasanii wanasema Monalisa. Kwa mfano hata Paul Makonda amekuwa akifanya hivyo, lakini viongozi wanapowaita wasanii Monalisa show up. Kwa mfano juzi kati Paul Makonda alikuwa ana mkutano na wasanii, Monalisa hakushow up. Kwenye train ile kwenda kuangalia nani ile nini inaitwaje ile neno la Kiingereza ile standard gauge, Monalisa pia hakushow up. Monalisa anaonekana anatajwa na viongozi lakini hatoi support kwa viongozi. Hii ikoje?
Not really, labda nikuhakikishie, naweza kusema Monalisa anaweza akawa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi karibu na taasisi za serikali karibu zote. Kwanza, sisi BASATA nyumbani, bodi ya filamu home, kwa Mwakyembe ndo baba yetu kabisa kwenye wizara. Kwa hivyo kwenye mashirikisho, si yani nimehakikisha au tumehakikisha kwamba anakuwa karibu na taasisi zote za sanaa hapa Tanzania, za kiserikali hata sio za kiserikali. Kutajwa na viongozi wengi, kwa mfano, cha kwanza kwa sababu Monalisa ana discipline. Huu ni ukweli ambao haupingiki. Hana huwezi kuona au sika, yani unaweza ukaona, unajua yeye binadamu mnaweza mkamebumeana sehemu ukaona tukio, lakini huwezi kuona liko posted kwamba ameposti mwenyewe kwamba labda anafanya matukio yake. Shinafahamu vizuri, na si mtu wa namna hivyo. Unajua Monalisa si mtu wa starehe, si mtu wa kula mabata sijui. Mimi nakupa exclusive hujui. Mimi tangu nimemjua Monalisa mpaka sasa hajawahi kunywa pombe mbele yangu. Mimi sinywi pombe. Mimi sinywi pombe wala sivuti sigara. Mona yeye hajawahi kunywa mbele yangu. Mpaka kuna siku nilimuuliza, hivi wewe unakunywa pombe? Ananiambia yes nakunywa. Lakini hajawahi kunywa mbele yangu. Sasa ikiwa mimi tu ananiheshimu hivyo, vipi kwenye taasisi za serikali? Vipi kwenye jamii ya watu wengi ikiwa mimi mmoja tu ambaye naweza kumfichia siri zake? Kwa sababu yes tunafanya kazi pamoja. Naweza kumfichia siri zake, naweza kufanya tukio, hili kabugi na kausha. Lakini hajawahi hata siku moja kunywa pombe mbele yangu, mimi nimeshuhudia. Lakini kuna siku nisha kumuona na kunywa pombe, lakini hakuniona kama nipo mazingira na sikumfuata, nikahisi kwamba huenda anaweza kujisikia vibaya. Mimi nikaendelea na mitikasi yangu. Kwa hivyo kuwa anatajwa kwenye vinywa ni kwa sababu ni msanii ambaye anajiheshimu, ana discipline na anaonyesha kuwa anafanya kazi. Na utagundua ili ukitembea kwenye page yake huwezi kuona ameposti matukio sio. Unajua kuna watu wanaposti wao kwa hotelini tu kila siku. Kuna watu wao wanaposti wao kwa club kila siku.
Kuna watu wanapost wao kwenye vyakula kila siku, lakini mtu hawezi kutumia social network kama sehemu yake ya kutangaza kazi yake. Sasa unaweza kujiuliza huyu mtu anafanya kazi ya sanaa, lakini kila siku anatuonyesha yeye yuko hotelini. Ina maana huko hotelini anampiga ile picha nani? Maana anakaa amepigwa. Yule aliyempiga ile picha ni nani? Sasa unaweza kupata maswali hayo, lakini umeona kwenye page yako za anapost tu ni kazi, promotion za kazi, deals ambazo anafanya, anazipata, project, posts zinakuwa tu za aina kama tatu. Posti za kazi, posti za mitoko tumealikwa, na posti za familia. Ukitazama kwenye page yake ndo hizo ndo posti ziko hapo. Lakini mara chache kuona maposti yuko ba. Huwezi kuona hiyo. Sasa unaweza kuona ndo tofauti na viongozi wa serikali wanataka watu wa namna hivyo, na ukizingatia Monalisa ametengeneza urafiki mzuri na serikali, wao wasimtolee mifano. Kwa hiyo maana unakuta akitaja Makonda sasa, kwa kweli kama Monalisa, akija Mwakyembe kama Monalisa, akija Mheshimiwa Shonza kama Monalisa, akija simu nani naibu waziri, naibu si rais kama kwa hiyo wanamtolea mfano kwa sababu anajiheshimu na anafanya kazi vizuri. Tukija kwenye swala kutokea kwenye Standard Gauge na ile siku ya Twitter, ni mambo ya program. As a manager sometimes mimi sisubiri mtu kumuita Mona. Yaani mimi sisubiri mtu kumuita Mona. Yaani Danzo wewe kumuita Mona, hiyo ni extra program. Yaani sasa niangalie naweza kuparticipate or no. Lakini mimi utanikuta kwenye utaratibu wangu. Danzo shanipiga simu kuniambia unataka tufanye interview na Mona nyumbani. Unakumbuka? Nikakwambia da, sasa hivi naona ratiba imebana, lakini mtu si anakaa nyumbani. Lakini nakwambia kwamba sasa hivi ratiba imebana ni kwa sababu tangu asubuhi kuanzia tarehe 3 Januari kwa mwezi huu mpaka tarehe 26 mwezi wa 4 Monalisa yuko full hapo katikati. Kwa hiyo itakapojitokeza kitu ni lazima tuangalie itakuwaje. Ilivyokuja Standard Gauge, ilivyokuja na ile siku ya Standard Gauge, sisi tulikuwa tuna tukio. Ile siku ya kikao, mkutano Makonda Leaders, tulikuwa na tukio ambao tulikuwa tuwezi kulicancel kwa sababu uzuri ile hajaitwa Monalisa, wameitwa wasanii wote na watu wote walio katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio wameitwa pale. Kwa hiyo sio Monalisa. Na sisi tukasema tusicancel hii deal, tunaenda kupata pesa na huku watatuwakilisha watu wengine. Ikaja issue Standard Gauge. Sisi kwa Standard Gauge tunaenda kusaini contract na tulikuwa tumepanga kikao kufanya saa 8. Issue Standard Gauge imetamkwa nadhani baada ya Makonda kukutana na watu pale ndo akataja siku ya Standard Gauge. Ile siku sisi kwa tayari tunaenda kusaini mkataba wa kazi tena. Sasa hivyo ndivyo inavyotokea, lakini si kana kwamba hatutaki kwenda, lakini nitakutolea mfano mzuri ujue kwamba kuna vitu vya kupanga na vya dharura. Ulipotokea msiba Danzo, si kama nakumbuka ulikuja kwenye duka, tulikuwa tuko dukani, si ulikuja ukuja ulimfanyia interview Sonia. Siku ile ndo msiba wa Abdul ulitokea. Na sisi pale Monalisa ni balozi. Tulicancel kila kitu, tuliwahi msibani. Kwa nini tuliwahi? Kwa sababu ule msiba haupangwi. Lakini Mheshimiwa Makonda na viongozi ambao walipanga ule mkutano ulipangwa. Kwa msiba hatuwezi kupanga. Sasa wewe ulivyopanga, ukupanga na ratiba zangu, ulipanga kwa ratiba zenu. Kwa na sisi tulikuwa kuna ratiba tukasema da, ita bounce. Ndio maana na Makonda hana tatizo, hamna mtu analalamika, au hata kama analalamika lakini labda hakusikia kutoka kwetu kama hivi. Nadhani wakisikia wataelewa kwamba labda tulikuwa tuna ratiba. Nje hapo hamna tatizo.
Fine sana, umeielezea kwa ukubwa sana mpaka nimekosa cha kuongezea. Chochote ambacho unatamani kuniambia mashabiki, mimi shabiki na mashabiki wengine wa Monalisa.
Kwanza tunahitaji support. Hii ni kitu bado tunakihitaji. Lakini cha pili, mwaka huu naahidi tunaweza tutafanya movie. Tutajitahidi, nimemwambia Mona tuibe, tukabe, tuue, tukope, tuweke bondi, tufanye lolote. Tu produce movie moja mwaka huu. Na why ni kwa sababu hajafanya movie sasa almost miaka huu utakuwa ni mwaka wa 4 hajafanya movie. Lakini ndio uzuri bado jina lake lipo na tuzo tunazidi kuleta. Kwa hivyo nachoahidi ni kwamba mwaka huu tutajitahidi tufanye movie. Nadhani kabla hata mwezi wa 11 naweza tukawa tumeizindua, kwa sababu hilo swala ambalo tulishaliwaza tangu mwaka jana na mwezi tulishautenga wa kufanya kazi. Ndio maana hapa nakwambia ratiba zangu mpaka tarehe 26 mwezi wa 4. Siendelei wai kwa sababu kuna miezi tuliitenga hapo katikati ambayo sihitaji ya kufanya hiyo kazi. Kwa sasa hivi tunajisaka. Sasa hivi baba, wa Tanzania wanajua, hawaongopewi baba. Ukifanya movie mbaya wanajua. Picha ikiwa mbaya wanajua. Yaani siku hizi watu wa social media wanajua. Kwa hapa tunakusanya nguvu tuhakikishe unafanya production nzuri, na ikiwezekana moja katika mawazo yetu ni kufanya collab na mtu wa nje ambaye tayari mazungumzo pia yameshaanza.
Last time ilikuwa ni Lupita Nyong'o, sijui kama umebadilisha.
Du, alikwambia nani mambo iliyopita?
Sasa bwana, mimi sinafanya kazi yangu kwa ufanisi bwana.
Alikwambia alikwambia nani?
Mimi nafanya kazi yangu kwa ufanisi.
Last time ilikuwa ni Lupita Nyong'o, imebadilika.
Nani? Maana sasa nyinyi naye wambea. Nani kwanza?
Imebadilika.
Mimi tuishie hapo hapo kwanza, alikwambia nani? Lupita Nyong'o ni mshikaji. Unafahamu eh? Lupita Nyong'o ni mshikaji na Mona ndani alikuwa wote kwenye category ya Ghana ile ya Best Female Movie Star Africa. Lupita Nyong'o akafeli, Mona akaichukua. Kwa hiyo they are good, they are living good. Kwa hiyo tuombe dua. Wewe unatakiwa ufanye dua na utufanyie promotion, kumwambia SamMisago bosi wenu tunahitaji msaada wako wa promotion, tutafute pesa tumlete Lupita Nyong'o kama wewe unavyoomba, kama Mungu atajalia iwe hivyo kama wewe unavyosema. Mimi sijasema, umesema wewe. Kwa kama ataita Lupita Nyong'o umwambie Sam atusaidie hata kumleta, tuna ndege, lakini sio Lupita Nyong'o. Tusubiri exclusive, nitakuita tena.
Sawa. Asante sana kwa timu yako.
Poa poa, shukrani.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.